Ina maana nguvu moja yani ina maana kubwa.
Lakini si nini?
Yaani jasho ilikuwa
Au ingekuwa nini?
Kikosi hichi cha Simba Chama asingepata namba.
Ikavaliwa hapa.
asingepata, nakwambia mama asingepata.
Asingepata namba. Pale pale babu yule. Anapata namba wapi yule?
Kwa sababu sio wana Simba sasa tushaanza kubadilika. Miaka ya nyuma ilikuwa tunawekwa benchi tunapiga mayowe.
Yule mzee yule baba. Chama apate namba kwenye kikosi cha Simba.
Lakini tukaangalia kuna mechi moja sasa, kuna mtu mmoja alitufundisha Robertinho.
Apati.
Siku anafanyiwa sabu.
Huyo.
Kama unakumbuka ile tulizidiwa akafanyiwa sabu tukamtukana Robertinho.
Sogea huko.
Kama unakumbuka ile mechi aliingiza Pape Sakho akaja kupiga chuma ya mbali tena alikata kata, alikata uwanja akaipasua. Robertinho akaja kututoa sisi mashabiki, yani akatuambiaje sisi akili hatuna, na ndio mashabiki wa Simba. Yani tulipomaliza yale mambo tulikuwa na kabisa hii kirusi. Kweli ilikuwa ndio tunapoteza nini? Magoli.
Aisee.
Kwa hiyo sasa hivi kuna mwana Simba yote aliyokilika utokaji wa Chama? Kuna mwana Simba yote aliyokilika utokaji wa Manula?
Tumemwona Chama kuna mahesabu ya mbali. Tuweze tukakaa na mtu tunamtegemea mechi.
Kuna mwana Simba yote ambaye wewe dada usivyoamini.
Leo ukiletea Chama na Bambo. Ukiletea Chama na Bambo unaondoka na Bambo.
Yaani hakuna mchezaji aliyecheza kwa kiwango kikubwa Simba kwa muda mrefu kama Manula pamoja na Inonga. Wewe Inonga kuuza milioni 500, kwani Simba kile hawana? Angalia alivyo perform kwenye hii hapa ni AFCON. Yaani beki anaonekana anafika mpaka nusu robo huko. Anaangalia anacheza huko Simba anafikisha robo mara ngapi? Unaona? Again anakuja kuuza kwa milioni 500. Wewe je, dharau. Au hata mwenyewe kwamba kwanza anapokaa jua kwamba yaani kwamba kazi yake ipo chini.
Kwa nini kauza hela ndogo?
Sasa ni mambo yenyewe kwamba mtu unacheza lakini mapenzi yako nyumbani. Unacheza mpira Simba lakini mapenzi yapo Kongo. Hayo mambo tushafanyaje? Tushachana nayo, sisi tunatafuta kijana. Sasa angalia brother, angalia Simba wanaishusha kina Chama.
Bibla.
Yaani nafika nafasi ya tatu, tunakaribia ya nne. Kina Chasambi tunachukua dirisha dogo anaipambania. Si yule wewe brother, ile mechi hata mnapigwa tatu ndio kina Chama tushinde shinda ile mechi.
Ile mechi.
Lakini wale watoto wanapambana, kina Barua apiga free kick zinaingia moja kwa moja, kina Barua na wewe na kina Chasambi anapiga magoli.
Tushapoteana.
Ndio Simba brother.
Mzee, umewaona watoto? Umewaona wale watoto?
Brother, si umeiona ile mechi ile? Sasa brother, wale watoto leo si siku ya kwanza hapo.
Mengi sana. Siwezi kuongea sana kwenye media. Wale watoto watamaliza.
Nakupa mechi zangu tatu, nakupa mechi zangu tatu au nne za ligi. Hapa tutakuja kushikana machawe.
Tueleze kikosi cha kwanza cha dakika 45 na kikosi cha pili cha mwanzo kile cha dakika 45 za pili. Kipi kwako kilikuwa ama kinastahili kwa kikosi cha kwanza kwa mwalimu?
Brother, kipindi cha kwanza vyote vilikuwepo sawa, ila cha pili kilikuwa kimezidi tempo kwa sababu kimpata matokeo.
Kwa tunacheza mpira.
Lakini vyote vilikuwepo sawa. Ila cha kwanza kile kilikuwepo na pressure, yani pressure ya game. Na ndio maana kila mtu akitaka apossess, atafute nafasi afunge. Unaona? Kwa hiyo mtu anaweza kukaa kwenye nafasi anaangalia mbele. Ila ile ilikuwa ni pressure ya mchezo. Ila kipindi cha pili ipo kama mimi, yani kama kipindi cha walioingia kipindi cha pili wale, yani mchezo mzima wamefanyaje? Wameuangalia wale waliokuwa wanafanyaje? Wanaocheza. Kwa hiyo walivyoingia wale wa kipindi cha pili wamekuwa mfanyaje? Wamepunguza pressure, wakaingia akasema kumbe wako hivi wako hivi. Kwa hiyo walivyoingia pale hawakuwa na shida yoyote. Na ndio maana kwamba kipindi cha pili walivyoingia wa pili wamecheza mpira kwa kurelax na magoli tumeyaona. Kwa sababu gani? Na hata ikipiga pasi ilikuwa inafika. Kwa sababu gani? Walikuwa wamerelax na wafahamu yani kwamba wao madhaifu yao yepi hapa, na ndio maana kwamba walikuwepo nje. Kwa hiyo uwezo kuniambia kwamba kipindi cha kwanza cha kibovu au cha pili kiwe kizuri. Wale waliingia na pressure ya kwanza. Lakini yote kwa yote hii timu, kwa sababu yote ni timu moja. Unaona? Yote ni timu moja. Kwa hiyo daza kinachotakiwa swala la muda tu. Unaona? Mechi zetu tatu au nne mpaka tano.
Hatujamuona Manula lakini.
Aishi Manula sio tujamuona. Nimekuambia kwamba hatutaki mchezaji anaocheza Simba hapa na mapenzi ya klabu nyingine, sisi hatutaki.
Manula ana mapenzi na klabu nyingine.
Sasa brother, mtu aliyekuwa na mapenzi, yani kwamba wewe kama unajitambua duniani kote, mchezaji ukitoka kwenye majeraha, ukiwa kwenye lineup ya timu, wewe ukijiona wewe mwenyewe na majeraha, umekaa msimu mzima, hata kocha lazima umfuate, kwa nini unanipangia? Na magolikipa wote au wachezaji wote duniani hakuna kitu ambacho wanakikataa kuharibu karia yao ya mpira. Unamuingiza kati ana majeraha. Kwa nini yeye aling'ang'ania ile mechi?
Kwa hiyo wewe unahisije?
Mimi siwezi kumwambia hata akili timamu. Si unaona ndo kama vile kinachomtoa Manula kama vile goli tano, na siku zote mchezaji wa Simba na Yanga anapoteza thamani pale anapofungwa na klabu ya Yanga au ya Simba. Ndio iko vile, ndio kinachomweka Manula.
Lakini kufungwa si jambo la kawaida tu.
Kufungwa Yanga ashawahi kufungwa tano, kuna mchezaji aliyewahi kufukuzwa? Yanga ashawahi kupigwa tatu, sio 5-1, 5-0. Kuna mchezaji aliyewahi kufukuzwa? Kuna mchezaji ashawahi kusimamisha? Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akakaa hapa akakwambia kwamba eti Manula eti kwa sababu kalaida. Hatuwezi kuongea hivi. Ila sisi tushaongea kuonekana kwamba yule hakuwa na mapenzi. Haiwezekani wewe mchezaji unatoka kwenye majeraha alafu unaenda kucheza. Unaona? Hauwezi, yani kiko kitu, yani kama hata mimi kama yani kwamba yani ambaye sio mtu wa mpira, huwezi yani kwamba uweze kaliasi kweli.
Miaka yote aliyokuwa Simba mechi moja tu ndio mnasema hakuwa na mapenzi.
Sasa daza miaka yote Simba Manula alikuwepo golini.
Mimi nielewe, nimekuambia Manula alikuwepo majeraha. Sikuambia kwamba Manula, kwani Manula pia kufungwa na Yanga wakati Manula yupo golini? Tusha kufungwa na Bernard Morrison goli moja, watu kaona bora aishe uwezo akaja kutufunga Aziz Ki kule. Unaona? Mechi nyingi tumefungwa na Yanga wakati Manula yupo. Kwa nini ili watu hajaliaski wakamwona umweke pembeni?
Mechi tatu hamkuziona pale katika mji wa Ismailia. Leo mmepata nafasi ya kuziona mechi moja ya Simba Day, lakini wachezaji wote waliosajiliwa mmeweza kuwaona. Mmeridhika na performance ya wachezaji ambao wamesajiliwa na wale ambao wamepata nafasi siku ya leo?
Kwa viwango moja moja tushamalizika nao na siku bado zinaenda, na siku zote brother, usajili ni kamari. Unaona? Na siku zote mchezaji yani anapopokea, yani kama mtu wa mpira, mchezaji yoyote, yani click ya kwanza kuja kupokea mpira, unajua huyu mchezaji hamna mchezaji.
Hebu taje wachezaji wako watano hapa haraka haraka ambao unahisi hawa wameshaingia moja kwa moja kwenye mfumo wa mwalimu.
Wa kwanza Mutale, Wa pili ile midfield ya kati ile Nauma.
Joshua.
Unaona?
Yupi?
Mavambo. Mavambo, unamjua Mavambo?
Namba 17 yule.
Unaona? Mavambo. Unaona? Na kuna mtoto mmoja alikuwa anacheza pembeni huko.
Kelvin Kijiri.
Sio upande huu, upande huku.
Wa kushoto.
Wa kulia. Kipindi cha mwisho.
Unaona mzungumzia Barua?
Hamna Barua alikuwepo huku. Ila jina limenitoka kidogo, maana unajua wachezaji wenyewe ni wageni. Unaona? Ila kwa wachezaji watano au sita mpaka sita, pale wachezaji wapo.
Neno lako moja kuwaambia watani wenu wa jadi tarehe 8 mnakwenda kukutana nayo baada ya kipute hichi cha Simba Day.
Wasishi kwa mazoea. Unaona? Ule uongozi ambao ulipiga tano tofauti na uongozi ambao wamekuja kuiandaa hii timu ya sasa hivi. Ule kwanza alipiga kwenye uongozi, hajapiga wachezaji, walipiga kwenye uongozi. Kwa sababu haiwezekani mimi naenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga kwenye list namwangalia Ali Salim. Abu uwanjani nakuja kumwangalia Ali Salim na nakuja kumwangalia Manula. Abu yuko Morogoro. Kwa hiyo brother mimi anipoteza. Hata mimi shabiki lokuja pale nilokuja kuharibu hela pale, unajua mimi nimpoteza. Kwa hiyo unaweza kuniambia kweli uongozi? Kwa sababu mechi zetu asilimia nyingi za kibongo viongozi wanakuwa wana advantage kubwa kuliko nani? Kuliko kocha. Sasa wewe unaweza kuniambia brother, sisi kwenye line up tunaiangalia tunamkuta Ali Salim. Tunaingia uwanjani tunakuta wachezaji ambao wanacheza home up ambao wataanza, anakuja kucheza nani? Anakuja kucheza Manula. Unajua kwamba anatutoa kwenye mchezoni hata mashabiki.
Shukrani sana mzee.
Poa poa, tutasema.